Mimi kwangu ningesema hivi Rashid. Mwanzo hii mipango yote tunafaa tuanze na kitu tunaita civic education.
Ndio.
Ndio maana tunasema matayarisho ya mapema ni muhimu. Ukifanya civic education, hata kama ni wale watu hawaelewi jinsi ya kutumia, watakuwa wanaelewa. Sasa utapata kweli yule mtu ataenda kupiga kura hiyo kidijitali haelewi kabisa hata mahali sasa tutajuaje kama wale watu watawanyia sana pale watakuwa wa mrengo fulani? Hapo ndio shida iko. Hata kama una support mami, unaweza ukaumia pale. Najua mnang'ang'ana na Rado. Inaweza kuwa umejipanga na watu wako pale wala hawaelewi, kumbe umeumiza Rado. Kwa hivyo pale civic education kwangu ni muhimu sana kwa wananchi wetu ili waelewe ni nini wanafanya. Tunaanza vitu mbele. Tunafaa kuanza nyuma. Tuanzie pale watu waelewe wanafanya nini. Hizi vifaa singekuja kitambo. Wafanye ile wanaita samples kwa wananchi kabisa waelewe hivi ndio tutafanya, na watu waonyeshe na waonyeshe wasikadao. Kama mimi pale Mountain View wanieleze hivi ndio wananchi wako wanafaa kufanya, na mimi mwenyewe nipewe jukumu ya kuidentify wale watu hawaelewi, pia watu wa IEBC wakuje wawafundize. Hii sasa hapo nitakuwa na imani kidogo. Alafu pia jambo kabla nisahau, kuna jambo lilijitokeza. Nafikiria utapata list ya wale presiding officers karibu Kenya mzima. 3/4 wametoka kabila fulani ambao sihitaji. Hiyo pia ni chambo
Lakini juzi tume ya uchaguzi walikataa, walisema hakuna kitu kama hicho.
No, iko watoe hiyo list uangalie. Si mimi ni mwanasiasa, hiyo ndio kazi yangu. Hakuna kazi mimi nakula, hakuna kazi mimi nafanya. Kazi yangu ni siasa tu. Kwa hivyo hiyo ndio vitu mimi hufuata sana.
Ndio.
Hiyo list iko ni kabila moja, 3/4 of population out of 40 something tribes we have. Tuko na kabila moja ambao itasimamia vituo vingi. Hilo ndio chamba ambao kidogo pia linaweza likaleta. Sasa mtu kama huyu.
Lakini ngoja nikuulize swali. Umesema kwamba presiding